Bongo Movie imekufa, wamebaki kuza sura, wote wanataka kuimba Kashirore na Snura. Hey, Kigosi wa Mkongo hadi leo anaishi kwao, hela za kuuza movie zote ananunua mkorogo. Kama ni umri umeshaenda bado anajiona dogo. Diva Super Mario ana gari ya milioni.
Msanii wa Bongo Flava Nay wa Mitego ameingia tena kwenye midomo ya watu wengi baada ya kuachia wimbo wake mpya wenye vijembe vingi kwenda kwa wasanii wenzake, akiligusa hadi baraza la sanaa BASATA, akijitetea kuwa vijembe vyote hivyo ni katika jitihada zake kueleza hali halisi inayoendelea katika tasnia ya burudani. Hii si mara ya kwanza Nay kuwataja watu maarufu kwenye nyimbo zake, kitu ambacho watu wengi huchukulia ni kama kiki tu, wengi wakidhani kuwa anakosea, ila hapa Nay mwenyewe anatetea msimamo wa maamuzi yake.
Kiki mimi saizi natafuta kiki ya nini? Kwa hapa nyumbani natafuta kiki ya nini? Mimi ni moja kati ya mashabiki, yani wasanii ambao wana mashabiki wengi sana. Mi this time nafanya kazi. This time nipo kwenye spidi ya kuongeza mashabiki. This time nipo kwenye spidi ya kuongeza mafanikio, ya kujivunia mziki wangu. Nafanya kwa ajili ya mashabiki wangu, nafanya kwa ajili ya Watanzania, nafanya kwa ajili ya wapenda mziki mzuri wote. Mimi nafikiri BASATA kwanza kabisa kuna wazee wapo pale, inabidi waondoke, wawaachie vijana. Kuwa kuna uchaguzi wa wasanii kwamba BASATA miaka mitatu mingapi kiongozi ni fulani, umezingua, tuchague kiongozi mwingine. Tofauti na hapo wale wazee, msanii unaenda pale BASATA hawajui hata we nani, wanawajua Msondongoma huko na nini Jazz Band sijui wa nini eh?
Na haya ni majibu kutoka BASATA na pia kwa baadhi ya wasanii wanaoguswa na rekodi ya kuponda kutoka kwa Nay, akiwepo Ommy Dimpoz aliandika barua ya wazi.
Ni ile ni kwamba tu ajitambue, ni kwamba anachofanya afikirie kwamba yeye ni nani na nafasi gani katika jamii, alafu hawezi kujitambua zaidi, kwa sababu mtu anayefanya namna hii asifikiri kwamba anamdhalilisha mtu, lakini anajidhalilisha yeye mwenyewe. Kwa ujumla ni wimbo ambao haufai. Kuweka ni kitu ambacho hakifai kwenye jamii, obviously sio mpaka utamko kwamba umefungikwa. Kwa ujumla ni wimbo ambao haufai.
Waonyeshe shemeji DJ Chokadele bata hivi hauna familia, nasikia hata nyumbani unagodola kulalia. Wema Sepetu na mimba kweli au ndo kiki za msimu? Miezi 9 sio mingi sije kakugharimu, na siku hazigandi tayari ushakuwa bibi, na unakoelekea utatafuta kiki hadi kwa Fidi.
Nyota yangu inatembea, mapedeje wanapigana.
Msanii mkongwe wa muziki wa taarab Khadija Kopa akiwa kama nguzo muhimu kwa muziki wa taarab hapa Bongo ameweka wazi juu ya mkakati wa kuboresha zaidi muziki huo kwa kupunguza urefu wa nyimbo zake ili kwenda na wakati na mahitaji ya soko. Ikiwa imezoeleka kwa kazi ya kawaida kuchezwa katika redio kuwa na wastani wa dakika 3 mpaka 4 katika mizunguko ya kawaida, kuhusiana na kuanza kuja na rekodi fupi za muziki huo, Khadija anaweka wazi maelezo hapa.
Kuna wenzetu Arabuni huko mziki wao ni hii wa tarabu yao ya Kiarabu. Nyimbo inakaa muda saa nzima haijesha. Lakini ni nyimbo maarufu sana duniani na waimbaji wakubwa wakubwa wametoka kwa kina Umm Kulthum, waimbaji wakubwa wakubwa wanaohitajika duniani. Na wao wana nyimbo inaweza kufika masaa 2. Unajipura wewe, unaenda saloni, nyimbo huko ishaanza kupigwa, mwimbaji huko saloni. Unamaliza kila kitu, unaingia kwenye stage, nyimbo bado haija. Lakini ni watu maarufu kuliko hata sisi. Sisi sio maarufu. Wao ni maarufu ulimwenguni.
Kwenye hotuba kanizungumzia.
But if we are going to survive this, you must realize that fear is not real.
Nguli wa filamu nchini Marekani Will Smith ameonyesha kuchukizwa na tabia ya mtoto wake wa kiume Jaden Smith ambaye naye ni mwigizaji kwa tabia yake ya kuvaa mavazi ya kike na kusema inaonyesha kufikia hatua ya kuwapa hofu juu ya tabia hiyo. Will Smith ameongea hayo alipofanyia mahojiano hivi karibuni na kusema kuwa uhuru aliompa Jaden unaonyesha ulikuwa kimakosa, ukimpatia ujasiri unaomsababishia atake kufanya chochote anachokiwaza kwa kuwa hana uoga wowote kama alivyofundishwa. Tetesi zilikuwa zimevuma juu ya Jaden kutaka kujibadilisha jinsia na kuwa kike ili awe huru kutangaza mavazi ya kike. Habari hizo zilizidi kuchukua kick haswa alipoonekana kwenye onyesho maalum la mavazi ya Louis Vuitton. Hehe, Jaden, huu mwaka kizazi hiki ni noma.
Do you know where we are?
No, sir.
Sikuwa na tatizo naye, tatizo ni yeye mwenyewe. Alijua kapata mchongo, kumbe mchongoma. Yo, naitwa Christian Bella Obama, king of the best melodies. Naangalia E-Newz ndani ya EastAfricaTV. Hello 5.
Yeah, furaha ndio yenye ya kila siku hapa.
EastAfricaTV, it's me Dominic Nyalifa. Katika alfa yetu kuna jamaa anasema kashinje mjombwa wa watu baadhi wakagongwa kama natazama hala 5 wa Masanja Kuyanja, Mr Stanley Mwani, Khadija Nyoni, King Majuto na Side Musa, hala 5, thank you. Kuna brother mwingine anasema J hapo kwa mjengo tokea kwa Njeka Nyota Tanga. It's me Shomari Kombo Mtunguja Junior, hala 5 ende Juma Zungu Real Issue Boy King Joka na Saidi Limo, thank you. Kuna kabibi drama mpaka sweet jamani, mwah, umependeza kabibi. Anasema ni Queen Kaila kutoka pande za A City, hala hala to you too my baby. It's me Dominic Nyalifa. Kama kawaida ni Valentine's hiyo imeshagonga hodi na karibia, tuma salamu zako nzuri, au sio? Suna ndugu na majamaa na marafiki. It's not just about your girlfriend. Come on, love is for everybody. It's me Nyalifa Chazia Z
Yo, toka pande fulani hivi za Kamnyonge Musoma, call me Nasoro Shamsi. Napenda sana kutazama E-Newz na mtu wangu wa nguvu, Energy Brother Dominic Nyalifa. Hala 5 kwa shikaji zangu ambao ni Masudi Magoma, Ahmad Yusuf Kichwara, bila kumsahau Latifu Ibrahim. You better keep watching E-Newz. Hala 5 guys.
E-Newz.